Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameapa kukamilisha miradi yote ambayo haijakamilika ambayo ilianzishwa na gavana wa zamani Alfred Mutua. Gavana Ndeti amesisitiza umuhimu wa kutumia vyema pesa za walipa ushuru huku akidokeza kuwa zitapotea ikiwa mipango hiyo itaachwa bila kukamilika. Wakati huo huo, amewataka wakazi wa eneo hilo kuchangamkia msimu huu wa mvua kwa kujitosa katika shughuli za kilimo na upanzi wa miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mwanahabari wetu Grace Ahati na taarifa hiyo.
Katika azma ya kuhakikisha matumizi bora ya rasilimali zinazotengewa miradi katika kaunti ya Machakos, Gavana Wavinya Ndeti ameahidi kukamilisha miradi yote ambayo ilianzishwa na mtangulizi wake aliyekuwa Gavana Alfred Mutua. Ndeti alizungumza haya Machakos, ambapo alielezea wasiwasi wake kuwa pesa za walipa ushuru zitapotea ikiwa miradi iliyoanzishwa na mtangulizi wake itasalia bila kukamilika. Gavana Ndeti aidha amekashifu walioingiza siasa katika ripoti ya hivi majuzi ya mkaguzi mkuu wa kaunti hiyo kuhusu jengo moja la ghorofa 12 ambapo linadaiwa kutokamilika kwa ajili ya matumizi mabaya ya fedha.
Kusema kuna miradi gavana aliyokuwa aliwacha, na hiyo miradi tukiangalia hizo ni pesa za serikali ziliwekwa hapo, na ni jukumu yangu kama gavana wa Machakos nijaribu niweze kumalizia hizo miradi, kwa sababu nisipofanya pesa ya serikali pia itaweza kunywa maji. Nakumbuka kulikuwa na swala ya ile nyumba ya Machakos, hii ofisi yetu kubwa hapo Machakos, hiyo contract ilipatianwa 2017.
Aidha, Gavana Ndeti aliwataka wakazi kuchangamkia msimu huu wa mvua kwa kujihusisha na kilimo na upanzi wa miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Haya yanajiri huku athari za mvua kubwa zikiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini.
Kila ningewaomba Wakenya wote na hata sehemu hii ya Machakos na kila mahali watu wapande miti. Tumesema ni jukumu ya kila mtu sasa kupanda miti ndio tuweze at least tuweze kuprotect environment yetu. Nimewaambia hapa kila mji ukipanda miti tunaweza kuwa na man-made forest and we have countries that have done that. So mimi nawahimiza tafadhali, wakati wa mvua tupande miti kwa sababu miti itakuwa, maji ni mengi.
Na kuhusu visa vya ajali za barabarani nchini, Gavana Ndeti aliwatahadharisha madereva kuwa waangalifu barabarani ili kupunguza ajali za barabarani ambazo zinaongezeka katika msimu huu wa mvua.
Na road carnage sana kwa mabarabara. Tuangalie kwa mabarabara, hizi accidents zimekuwa mingi na wengi wanakimbia, kuna mvua, kuna nini. Kila mtu aendeshe gari kwa utaratibu na tujichunge. You have to police yourself also being on the road. Kwa hivyo tafadhali tuangalie maneno ya hii road carnage na tujaribu kukua also disciplined kwa mabarabara. Tunawaambia watu wetu hakuna haja ya kujaribu mto. Unaona maji yanapita na wewe unajaribu kucross the river, sio vizuri.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.